Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Jina langu ni Mary Kilobi Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Pretty Janet. Waziri Mkuu wa zamani hayati Raila Odinga ameombolezwa kama kiongozi wa taifa, mwanademokrasia na mtu aliyeheshimu na kupigania haki za binadamu pamoja na utawala wa sheria. Viongozi waliopata fursa ya kuhutubia waombolezaji wakati wa ibada ya kitaifa ya maombi na kumbukumbu ambayo iliongozwa na Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta walisema taifa limepoteza shujaa atakayekumbukwa kwa mchango wake katika mapambano ya demokrasia nchini. Na kama anavyoripoti mwanahabari wa masuala ya siasa Daniel Kariuki, tabaka la wanasiasa halijampoteza mwamba wa kisiasa tu, bali pia limempoteza mlezi na mshauri mkuu.
Ni siku ya tatu kati ya siku 7 za maombolezo zilizotangazwa na Rais William Ruto kufuatia kifo cha aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga aliyeaga dunia akipokea matibabu nchini India. Na katika ukumbi uliokuwa mwenyeji wa hafla ya ibada ya wafu ya kitaifa, waombolezaji waliwasili kuanzia saa 12 asubuhi wakivumilia manyunyu ya mvua na kibaridi ili kuhudhuria ibada hiyo ya kitaifa ya kumbukumbu ya kumwenzi marehemu Raila Odinga katika uga wa Nyayo. Mbali na Rais William Ruto na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuhudhuria hafla hiyo, viongozi wa nchi za kigeni wakiwemo marais na maafisa wa serikali akiwemo Rais wa Somali pia walikuwepo. Mwenyekiti wa chama cha KANU pia Gideon Moi alifika. Viongozi wote waliopata nafasi ya kuzungumza walimiminia sifa kazi aliyofanikisha waziri mkuu huyo wa zamani.
Amolo may no longer walk with us, but his spirit lives within every Kenyan and every African.
Raila ametuacha kimwili, lakini ndani za roho yetu, ndani ya spirit ya Kenya, ataendelea kuishi miaka na miaka tukisonga mbele.
Hata hivyo, kilichojitokeza katika hotuba zao ni simulizi za uhusiano wao na marehemu Raila Odinga, hasa kwenye ulingo wa siasa.
When I stood by him with the other Pentagon members at a defining moment in his and our nation's history, I neither knew that one day we would find ourselves on opposite sides, nor could I have imagined that years later he would stand by me, this time to steady the nation.
Tukiwa tunaaga baba yetu Raila Amolo Odinga, nataka pia tujiape ya kwamba hatutakubali kama Wakenya haki za kibinadamu, demokrasia na mambo yale yote ambayo Raila alitetea, hatutakubali arudi nyuma.
I learned from him that love for country is not just in words, but in sacrifice. That justice must be pursued even when the path is lonely. The true leadership is service and not power.
If there is anyone here at whatever level, be you a governor, be you an MCA, be you whoever it is who has looted this country, you know you stand a chance of being condemned.
Rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta alipakua kumbukumbu za nyakati za kipekee walizojumuika na marehemu Raila Odinga.
Baada ya kazi, tukiwa tumetulia tulia kidogo hapo nini, tunapewa kakitu kidogo kidogo hapo, mnacheka, mimi kakitu kidogo nasema uji na chai. Wakati tulikuwa tunapiga gumzo, saa ingine tulikuwa tunajiuliza, unajua jamani, wale wazee ambao wameenda, unafikirianga wakiketi wanaongeanga mambo gani? Mimi nilikuwa nasema, unajua wanaongea siasa kama sisi, wanatuangalia tu na mambo hii yetu ya upuzi hapo. Sasa tayari najua mnajiongeleshana huko, na sio ati niko na haraka ya kuja kuwafikia, lakini
Viongozi wa upinzani wakiongozwa na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, ambaye amewahi kuwa mgombea mwenza wa Odinga mara mbili katika uchaguzi wa mwaka 2013 na 2017 na pia kumuunga mkono kwenye uchaguzi mkuu uliopita, pia walikuwepo, ingawa hawakupata fursa ya kuwahutubia waombolezaji.
Amesifiwa kama kiongozi ambaye amepigia upatu kwa njia kubwa masuala ya demokrasia na hata ugatuzi nchini, na huku maeneo yake ya kuzikwa yakiwa tayari, sasa macho yote yatakuwa yakiangazia Kisumu ambapo mwili wake utakuwa ukitazamwa siku ya Jumamosi. Daniel Kariuki, KTN, katika uga wa Nyayo, Nairobi.